Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjofu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wananchi wapaisha soko la hisa da lawa la sita mitaji Afrika, miamala kupitia simu yaongezeka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko agiza TANESCO kukagua vituo, ataka kasi matengenezo ni Upangani. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Dr. Mwinyi aridhia kujiuzulu waziri wake. Habari katika ukurasa wa 3. TAMISEMI yakamilisha ajira 275 kada ya afya. Habari katika ukurasa wa 20. Samia kugawa boti 55 za uvuvi kanda ziwa. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo ni mtoto aliyekaa ICU siku 90 moyo kusimama mara 4 atoka hospitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lishe yatajwa wanaozaliwa mgongo wazi vichwa kuvimba. Habari katika ukurasa wa 5. Walimu waondolewa katika madawati waketishwa chini. Habari katika ukurasa wa 8. Majaliwa kazia agizo ujenzi wa mji wa serikali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, nyuma ya pazia Simai kujiuzulu, Rais Mwinyi CCM waridhia kujiuzulu kwake, nafasi ya waziri wa utalii uamuzi wake wahusishwa na mambo haya, wachambuzi wadai kuna kitu kinajificha. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. 645 siku alizokaa Simai Mohamed kwenye nafasi ya waziri wa utalii na mambo ya kale katika serikali ya mapinduzi Zanzibar. Gazeti hili limeandika matokeo kidato cha 4, siri ufaulu kwa shule kongwe za serikali. Uchambuzi wa gazeti unaonyesha katika shule hizo kati ya wanafunzi watatu wawili wamefaulu kupata daraja la kwanza. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. TTCL yatajwa ya mwisho ubora wa huduma. Habari katika ukurasa wa 6. Kona ya Anko Kitime miaka 45 bila sauti ya Mbaraka Mwinshehe. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Uhaba wa sukari WANNE mbaroni kuuza bei juu, makali ya bei ya tikisa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mshtuko kujiuzulu kwa waziri wa utalii. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makonda sasa atusha zigo kuhusu mikopo kausha damu. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wawili wafariki ziara ya naibu waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 3. Anusurika kuuawa madai ya kuharibu mashine ya kamari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ghana kufungua kiwanda cha kuunganisha magari Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika Mo Salah nitapambana kurejea AFCON. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga Azam zageukia FA Cup. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi waibuka utendaji wa Dr. Nchimbi Makonda. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi aridhia waziri wa utalii kujiuzulu. Habari katika ukurasa wa 3. Midimu mbunge anayechochea maendeleo kwa wanawake Simiyu. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika happy birthday Rais Dr. Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka usimamizi wa viwango mji wa serikali. Habari katika ukurasa wa pili. TRA yalipongeza gazeti la Uhuru kuhamasisha ulipaji wa kodi nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mhandisi Majengo aliyejitosa kukomboa mtoto wa kike. Habari katika ukurasa wa 19.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti hili ikiandika Nigeria Cameroon moto utawaka AFCON, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wampa kibali mtuhumiwa ubakaji kusafiri nje ya nchi. DCI Laizer akera utaratibu uliotumika, agiza uchunguzi ufanyike kubaini kama kuna viashiria vya rushwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Watumishi wa afya marufuku kutumia simu kazini. Mwarobaini wa miundombinu korofi Serengeti wapatikana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi akubali ombi la waziri Simai kujiuzuru. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Ivory Coast kusaini MOU sekta ya michezo. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Uwenu analo makocha ligi kuu watambiana Mandinga, wengine watumia bodaboda kupiga misele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya Benchika wa Simba Sports Club, Mwenye Zahera wa Namungo, Yusuf Dabo wa Azam FC pamoja na Gamondi wa Yanga Sports Club. Chama Kibu waitwa Fasta da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mfaransa na mtaka Aziz Ki wa Yanga Sports Club. Ten Hag ateta namba hazisemi uongo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Mzuka wa gofu upo Lugalo leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi mpya ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON balaa, Angola vs Zambia, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Nigeria vs Cameroon, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Vinara wa mabao ni Emilio Equatorial Guinea mwenye jumla ya mabao 5, Mustafa wa Misri mwenye jumla ya mabao 3, Baghdad wa Algeria mwenye magoli 3. Samuel Eto'o ndiye mfungaji bora wa muda wote wa AFCON akifunga mabao 18 kupitia mechi 29 katika fainali 6. Lakini pia gazeti hili ikiandika FA Cup leo Jumapili ni Newport vs Manchester United, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Yanga Azam zageukia FA Cup, bodi ya ligi yatangaza kuanza kwa michuano hiyo kabla ya michezo ya habari kamili katika ukurasa wa 23 ikisema bodi ya ligi kuu Tanzania imetangaza kuwa baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuondolewa kwenye fainali za AFCON zinazoendelea nchini Ivory Coast, sasa wataendelea na mechi za viporo za kombe la shirikisho FA. Kutokana na ratiba kuingiliana, klabu za Simba, Yanga na Azam FC zenyewe hazijacheza mechi zao za michuano hiyo. Sasa watalazimika kuanza kucheza kabla ya kugeukia michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Musonda arejea kuipa Yanga ubingwa baada ya timu ya taifa Zambia kutupwa nje ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON yanayoendelea nchini Ivory Coast ikiwa kwenye hatua ya 16 bora. Mshambuliaji wa timu hiyo Kennedy Musonda amesema sasa ni wakati wa kurejea kwenye kikosi chake cha Yanga ili kuisaidia kutwaa ubingwa wa Tanzania bara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbappe afikiria ofa ya Real Madrid na PSG, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma Jumamosi ya leo. Na gazeti ya Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.